Kwangu mimi naweza nikasema namshukuru Mungu sijakutana nazo. Hizo mbanga mimi hazijawahi nikuta. Yes, lakini hiyo haipo tu kwenye upande wetu huo wa uigizaji, sehemu yoyote, hata kwenye makazi, sijui kwenye nini. Ni namna tu wewe mwenyewe utakavyoweza kujiheshimu, utakavyoweza kuwa na msimamo, ndivyo watu watakavyokuheshimu pia. Mimi sijawahi kukutana nazo kusema kweli.
Kuna time nilikuwa naona kwenye tamthilia yenu mnayofanya ya Dunia, kuna baadhi ya scene ulikuwa unapewa ambazo zina kuportray mbele ya jamii kwamba wewe ni mzembe sana kwenye mahusiano, mzembe sana kwenye mapenzi, binti fulani mrahisi rahisi, anaweza katembea na bodaboda.
Ndio.
Nataka from there na zile clip ambazo zilikuwa zinaenda viral mitandaoni, nataka uniambie watu gani walikuwa wakikutafuta au ni kwa kiasi gani ulikuwa unatafutwa na watu wakidhani labda unachokifanya ndivyo ulivyo, wakihitaji bwana, usikia bwana, unajua mimi nakukubali kweli bwana, kwa sababu tu kuona kwenye tamthilia kile ulichokifanya.
Yeah.
Kuna 200,000 hapa.
Wengi, wengi sana. Yaani sana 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 sana. Tena kile kipindi ambacho nilicheza ile sini ya ipige hadi ichanganyikiwe. Unakuta waganga wengi nataka uipige, nataka, yani unakuta hivyo watu wanaamini kwamba kile ninachokifanya ndio mimi. No, kwa hiyo hivyo vitu ni vingi, yani unakuta hizo hata ukipita tu barabarani, mimi ni bodaboda tu, anahisi kila bodaboda naweza nikadate naye, yani hivyo.
Da.
Kwa hiyo kuna namna inakata, ila kwangu mimi nachukulia kwamba nilichotamani kukiwasilisha kwa jamii kimefika.
Kwa hesabu zako au kwa maisha yako au kwa status yako, maybe tuseme kwa vyote the way ulivyo, wewe unaweza kudate na bodaboda?
Kwa nini bodaboda?
Ah, si umesema bodaboda wanakuona wanajiona kama wanaweza kawa na wewe.
Watu wanaburuza ndala hivi, vai kapita.
Yani sasa wewe ukiangalia wewe ulivyo, ukijiangalia unaona kabisa unaweza kudate na bodaboda.
Vai sikiliza mama mtu, sikiliza.
Kwa nini? Mbona mnataka bodaboda waone kwamba wao sio nini?
Ah, bodaboda ni wanetu, ndo watu tunawapambania.
No.
Sasa hivi wanasikiliza redio wenetu sana wale.
Tujue wanetu labda
Hamna bwana.
Alafu wakiziona pisi kampuni kama hizo unaona tunaishi.
kwamba level hizi wanetu level hizi hawafui dafu au vipi?
No, hapana.
Huwezi?
Hawezi.
Sisemi hivyo. Naweza nikasema no comment kwenye hilo swali.
Kwa nini?
Watajisikia vibaya.
Vibaya kivipi yani?
Kwamba unajua mtu akishasema watajisikia vibaya, maana yake yuko upande tofauti na wao. Ndio maana jibu lake litawafanya wajisikie vibaya.
Kwa maana haiwezi. Kwa maana unamaanisha jibu lake ni hawezi?
Ndio maana watajisikia vibaya.
Vai eti.
Ingekuwa anaweza, maana yake si wangejisikia vizuri.
Kweli? Hem, tumuulize mwenyewe bwana. Wewe mbona unaniambia wakati mwenyewe yupo?
Eti
Hapana, mimi sijasema hivyo Richi. Mbona unataka kufanya mambo ya
wewe unaweza kudate na bodaboda
Ongea mwaya, hebu ongea.
no comment.
kweli?
Yeah.
Wewe unavyojiona, maybe tuzungumzie kwa kazi yako unayofanya ya uigizaji, kwa maana ya sanaa kwa ujumla. Kuna watu ambao wanajihusisha na sanaa hawataki kuwa kwenye mahusiano na watu ambao wapo kwenye sanaa. Kuna watu ambao hawapo kwenye sanaa wanatamani kudate na watu ambao wapo kwenye sanaa, na kuna watu ambao hawajihusishi na sanaa na hawataki kabisa kuwa na watu ambao wapo kwenye sanaa big time. Wewe upo kwenye sanaa, unajiona sijajua upo kwenye una mpenzi maybe au hauna, ila maisha yako unatamani kuja kuwa na uhusiano na mtu ambaye yupo kwenye sanaa au awe nje ya kile unachokifanya wewe, yani hajihusishi na sanaa kabisa?
Mimi sitamani kuwa na mahusiano na mtu ambaye yupo kwenye sanaa.
Kwa nini? Wote mastaa, familia fulani hivi watu wanadebedesha.
Ni chaguo, kwa sababu wote kuna mtu anatamani kuwa na mtu ambaye yupo kwenye sanaa. Hatuwezi kumuuliza kwa nini. No.
No, inawezekana kuna sababu, kwa sababu wewe tayari upo kwenye sanaa. Inawezekana kuna weakness umeziona, ukaona kwa weakness hizi siwezi kuwa na mwanaume ambaye anaishi humo.
Hapana, mimi tu siwezi, yani basi tu.
Kwani mwanzoni ilikuwa hivyo kabla hujaingia kwenye sanaa mwanzoni?
Toka huko. Sitamanigi mimi kuwa na mwanaume ambaye yupo kwenye hii. Naweza nikasema ni industry.
Ndo nini yani hiyo industry ina nini?
Sio vitu vyako.
Hapana, sitamani tu, yani sitamani, natamani ni
Unahisi atachepuka sana kwa sababu atakuwa ni mtu ambaye anaonekana kwenye screen mitandaoni na nini, unahisi atakusumbua?
hizo kusumbuana ni zipo tu, unajua. Kuna mtu anaweza kaa, kuna watu ambao wasumbufu kama wao ambao wanaendesha magari ya mkoani ya nini, kwa nini?
Kila kituo ana kambi.
Unaweza kukuta hiyo ni tabia tu ya mtu. Sema tu mimi mwenyewe sitamani. Sisemi kwamba wao wanakuwa hawajatulia sana, hapana. Kutulia au kutokutulia ni mtu mwenyewe.
What if kuna star wa Bongo Movie au Bongo Flava au hata mcheza mpira, yani ni star tu, au tubaki kwenye hao waimbaji na waigizaji, ana dhati kabisa kwamba da, kwa mtoto ninavyomuona mimi huyu unataka niweke ndani, yupo serious, alafu na wewe una huo msimamo, huoni kama unapishana hapo na familia? Yani huwezi jua umepangiwa nini, utafanyaje sasa? Ni Tutaenda sehemu ambayo sio sasa. Utakataa watu wenye nia ya dhati kwako.
Sidhani. Kwanza sifikiri, sidhani kama kuna mtu wa hivyo. Tusijaribu kuassume vitu. Vikishatokea ndo tutajua, labda niseme hivyo.
Mi nataka nijue Vai, kwa upande wako wewe na talent yako, ndoto yako unatamani kuja kufika kwenye level gani? Unatamani kufanya vitu gani kwenye upande huu wa uigizaji ambako unafanya sasa hivi? Yaani matamanio yako makubwa kuhusu kipaji chako wewe kama wewe, matamanio yako unataka sanaa ikufanyie nini na wewe uifanyie nini sanaa?
Okay. Kwangu mimi ndoto zangu naweza nikasema ni kubwa, kubwa kubwa sana. Yaani natamani siku moja tuwe, yani ukimuongelea Vaileth, umuongelee mwigizaji mmoja yani ambaye anajulikana, yani tunaweza tukamchukulia mfano Lupita Nyong'o kwa watu ambao waigizaji ambao wametangulia, anafanya kazi sehemu tofauti tofauti, wanaitwa huko Marekani, sijui wapi. Yani next time natamani nikija hapa redioni kwako niwe nimetoka kufanya kazi Nigeria. Hizo ndoto zangu. Yani natamani siku moja niwe mwigizaji mkubwa ambaye nitaacha alama kwenye Bongo Movie.
Nice.
Na wewe sanaa ikufanyie nini? Maanake hiyo ndo unataka uache alama kwenye sanaa, maanake unataka uitumikie sanaa. Wewe unataka sanaa ikufanyie nini?
Sanaa naweza nikasema watu ambao wapo kwenye industry wanifanyie nini? Maana sanaa hiyo kidogo itakuwa watu ambao wapo kwenye industry wajaribu kunishika mkono au kutusupport, kuamini kilichokuwepo ndani yangu au waamini walichokuwa nacho watu wengine. Yani kitu ambacho natamani kukiona siku moja, wajaribu kutupa nafasi. Unajua hata sasa hivi unaweza kukuta mara nyingi napata comment mtaani, mtu anakuambia mimi nilikuwa siangaliaga Bongo Movie, niliachaga miaka 5 huko nyuma. Niliposikia Dunia ndo nikaanza kuangalia. Natamani ile mentality ya kwamba Bongo Movie hawafanyi kitu kizuri ingeondoka kabisa, yani wangejaribu kutupa nafasi tena.
Ambao unadhani kitu gani kinaweza kusababisha mentality hiyo ikawatoka watu sasa?
Tukifocus, tukifanya kazi sana, I hope kuna siku watasema yeah. Yani kama sasa hivi tulivyoweza kuwashawishi wakawa wanatuangalia, tukiendelea kufanya kazi tukaacha ubinafsi, tutafanikiwa inshallah.
Wewe unahisi labda kwa mfano kama nyinyi Dunia au wale wote ambao mnafanya hizi tamthilia za YouTube, mnavyohisi nyinyi, mnadhani nyinyi waga mmewini sehemu gani? That's why mnakuwa mna hiyo engagement ya watu wengi wanawapenda hadi mitaani. Nyinyi mliwini sehemu gani maybe ambacho kwa wewe unavoonaga wewe unahisi wewe umewini sehemu gani? Kwa sababu hata kwenye Dunia pia wanaigiza wengi, lakini wewe ndo maarufu.
Kitu cha kwanza nahisi ni kikubwa, performance. Namna ambavyo najaribu kuvaa husika na watu wengine, kuna namna naona ni tofauti, sijisemei. Najaribu kuvaa script ilivyo, namvaa Vaileth wa kwenye Dunia anataka nini. I think hicho ndo kimetusaidia sana. Naweza nikasema pia wote kwenye Dunia, kila mtu anajaribu kuvaa character yake vizuri. Imetusaidia sana. Story ilikuwa nzuri, wachezaji wamecheza vizuri, tumejaribu kufikisha ujumbe. Imetusaidia.
Hivi ni mwanamke gani katika Bongo Movie ambaye wewe unatamani sana kufanya naye kazi mbali na timu yako ya Dunia? Ukitazama hivyo unasema da bana, yule nikikutana naye sehemu hata kama tutapewa character tofauti itakuwa noma.
Wapo wengi ila watatu.
Taja hata watatu.
Au mmoja tu.
Yeah. Mmoja naweza nikasema Elizabeth Michael.
Lulu.
Lulu.
Afu
Yeah.
Afu kwa mbali unafanana naye kama unakuja kama Lulu unakataa hivi.
mmefanana.
Kwa nini Lulu?
Tafute majizo wako na wewe.
No, ni vile tu ni mtu ambaye amenishawishi, yani naanza kuingia kwenye hii sanaa, ni mtu ambaye namuangalia kama role model wangu. Kwa hiyo na wish siku moja nikifanya naye kazi.
Walikuwa wanakwambia
Unahisi wewe na yeye sehemu gani mnaweza mkalinki pamoja? Yaani sehemu gani ambayo mnaweza mkakutana pamoja?
Sehemu nyingi, kwa sababu Lulu ukimweka sehemu zote yeye anacheza. Kwa hiyo kwenye character yoyote ile nikiwekwa mimi na yeye.
Nataka tufanye female talk ya dakika 5 ya wewe na Febi, muongee kuhusu sanaa wanawake kwa wanawake. Afu si masela tukae kama mashabiki hivi.
wazungumze.
Ili mtemane nyongo wenyewe kwa wenyewe. Si tufanye kama hatuwaoni hivi, mshauriane, msemane wenyewe kuhusu sanaa.
Sasa mbona hiyo imekuja ghafla mkusema kama tutakuwa na female talk hapa?
Sasa si ndio inabidi.
Asi ndio inabidi mfanye,
Haya, mchukua mic, mpe mic.
Haya.
msemezane wenyewe dakika 5 wenyewe si
Au Jara ulikuwa unataka uwepo kwenye female talk? Ah, nilikuwa nataka kujua.
Nyinyi semezaneni wenyewe kuhusu sanaa na mambo yake.
Tukibaki kwenye swala zima la mahusiano, kwenye kazi yako ya sanaa hii ambayo unaifanya Dunia, unaonyesha mapenzi sana kwa watu mbalimbali wakiwa mumeo Manyanya na bodaboda wengine. Kuna scenes ambazo ulizicheza ukarudi nyumbani bebi wako akasema sikiliza nikwambie pale punguza. Ole wako uongeze, ule uigizaji ulizidisha.
Hapana.
Anakuelewa eh?
Yeah.
Anaelewa unachokifanya, lakini anasema hapa bibi wangu anaigiza. Kwa maana kwamba sanaa haijai kuteteresha mahusiano yako, si ndio?
Yeah, ni muhimu kabisa kwa upande wangu wa
Alright, ila amekuwa akikusifia tu.
kwanza ni mtu ambaye ataangaliagi yani
Unapendezwa na mwenza wako kuto kufuatilia kazi zako?
sana, kwa sababu inawezekana kama angekuwa anaangalia angekuwa ananisumbua sana.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nikiwaga naigiza najaribu kumvaa mtu mwingine, so nafanya kitu ambacho kina uhalisia. Sasa kama mwanaume kama kako kadogo utateseka.
Okay. Alright. Na hii nimeipenda. Kwenye maisha yako ya mahusiano, ushaikuwa na mahusiano na mwanaume mwenye karakta za Manyanya? Manyanya tunajua ni kaka ambaye ana maneno sana, misamiati ya kutosha, anaongea mno, ushauri mwingi.
Hapana.
Hujawahi kuwa naye?
Sijawahi.
Unatamani kuwa na mwanaume wa vile?
Hapana.
Kwa nini?
I don't know why simtamani mwanaume kama Manyanya.
Upendi nini kwa Manyanya?
Uongeaji, ujuaji.
Alright.
Unajua Manyanya ukimwangalia mule kwenye TV, sometimes anaongea vitu ambavyo vipo, lakini ni mjuaji sana, yani kitu chochote yeye atataka kukosoe. Hiyo simu hapo atataka kuelekeze, ilitakiwa ikae hivi, biduke. No, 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 no.
Lakini sasa kuna muda ukweli umesema hutaki mwanaume muongeaji.
Even if tamani hata kidogo.
Alright. Unataka wa aina gani?
Basi inawezekana hata nilokupo naye na hisi ndo anafaa hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwake yeye unapenda nini?
Vile anifuatilie.
Kwa sababu ufuatilii na bebi wako wewe unapenda.
Ni nzuri, unajua inakuwa hainipi changamoto. Imagine unakuwa na mwanaume ambaye yeye anakufuatilia sana, yani hata ukienda kuigiza utaanza masuala ya kupeleka na location ya kusubiria, afanyaje? Unajua kitu chochote kinatakiwa kiwe kwa kiasi.
Oh yeah.
Akizidisha sana ataanza kunikera. Sasa yeah.
Hutaki. Anyway, tukirudi kwenye swala zima la sanaa ya Bongo Tanzania, unaiona nafasi ya mwanamke kwa kiasi gani? Kwa sababu ni jinsia ambayo kuna muda huwa inachukuliwa poa sana, la ikawa watu wanakaa nyuma kwanza, wanaanza wanaume afu wanawake ndo wanafuata.
Kwangu mimi system naona kama imebadilika ile scenario ya kwamba mwanamke sijui, kwa sababu kuna maproducer wa kike tunawajua wakubwa na wanafanya kazi nzuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo sioni kama wanatu disappoint, hapana. Naona kama ni watu ambao tunaweza tukafanya na ni kweli na jamii imejaribu kutupa nafasi.
That's so good. Na tutalifikiaje soko la kimataifa? Huyo Lupita Nyong'o ambaye unatamani kufanya naye kazi, tutamfikiaje kule? Kwa maoni yako.
Kujiupdate tu, tujaribu kufanya vitu vizuri vingi, tujaribu kuvaa uhusika sana, wawekezaji wawekeze sana. Yeah, tunaweza tuka improve.
Alright. Kwenye kuwekeza hapo unatamani wawekeze kitu gani hasa?
Sana sana ukiangalia movie zetu na za kwetu na za wenzetu, tunapea kwenye production, tunapea kwenye nini? Performance. Sometimes wanatupita sana kwenye performance.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukijaribu kuwekeza huko sana sana production, watu tukawa na makamera makali, waigizaji wazuri, tunaondoka inshallah.
Hivi kwa mfano dunia ikiisha, kwa Vaileth nini kinafuata? Maana it seems like red card yako watu hawaifikii sana, na ndio maana tunabaki kumsikia Vaileth wa dunia, Vaileth wa dunia. Ikiisha sasa hiyo.
Ikiisha mtanisikia kwenye vitu vingine. Inawezekana hata ikawa haijaisha mkaanza kunisikia kwenye maproject makubwa, lakini dunia ikiisha kuna kitu kingine kikubwa zaidi kinakuja kimeandaliwa, kwa hiyo mtaniona huko, mtaanza
Alright.
Au utaanza kuimba?
kunisikia.
Tumzungumzie Baba Asma ambaye anaweza kuwa ndo chanzo kikuu cha Vaileth ambaye tunamzungumzia sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje mkakutana naye na mkaanza kufanya naye kazi, na ilikuwaje akakupa imani ambayo amekupatia? Kwa sababu karakta ambayo unaigiza si haba ndugu yangu, star yule pale tunamuona.
Okay, Baba Asma nimekutana naye. Alioniunganisha ni Bairam. Ndo alinipeleka kwa Baba Asma, alikuwa anatafuta mwigizaji. Kwa hiyo nikapelekwa mimi, yule kaka aliona kwamba anaweza. So nimeenda nikafanya naye kazi, yeye mwenyewe akaona mbona kama ni mtu ambaye naweza akafanya kitu kikubwa zaidi, akanipa vitu ambavyo navihitaji. Kwa hiyo ilianziaga huko, tumeenda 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 mpaka tulipofikia. Ni mtu ambaye amenitoa mbali, ndio mtu ambaye amenifanya nijulikane, ndio mtu ambaye ameipambania sanaa yangu.
Yeah.
Inawezekana hata hii kuwa Vaileth ambaye mwenye hiyo performance yeye amechangia kwa kiwango kikubwa. Nakumbuka nilivyoenda kwake sikuwa na hii sanaa ambayo ninayo sasa hivi pia.
Okay, umeimprove.
Yeah.
Sasa nafikiri Female Talk imechukua dakika zetu nyingi sana kwa kweli. Mmetoana ya moyoni hapo nimeona.
Nimalize na hili. Unatamani mwanao aje kuwa mwigizaji? I know you have a kid.
Una mtoto kwani?
Ndio.
Anaye mtoto yeye. Binti tena wa kike.
Ndo yule Asma. Unajua mimi najuaga baba Asma na wewe ni wapenzi, alafu yule Asma ndo mtoto wenu.
Hapana.
Umeenda mbali.
Kumbe.
Hapana.
Sasa wewe sio mama Asma.
No.
Basi mimi najua wewe ndo mama Asma mwenyewe, yule Asma mtoto wenu, ndo maana ile dunia yenyewe inawekwa kwenye nani imeandikwa Asma Film.
Hapana, Asma Film ilikuwepo kabla hata mimi kuingia.
Alright.
Ah.
So kwa nilivyokusikia ni kama hutaki mwanao aje kuwa mwigizaji.
Sitamani, haikuwa ndoto yangu pia.
Oh, kwa nini?
Basi tu sikumchora binti yangu aje kuwa mwigizaji au mwanamuziki. Nilitamani afanye vitu vingine. Kwani tukutane setting wote?
Kweli.
Natamani ni muone kwenye labda huko kwenye udaktari, kwenye nini, ndio vitu ambavyo nawishi siku moja mwanangu awe.
Mimi na kiukweli napendaga nikikuona unalia.
Kwa utakalia.
Nataka umlilie sasa hivi. Fanya huyu unaigiza naye hapa sasa hivi anaitwa Alikiba.
Chozi hilo hapo.
Umlilie.
Kwa hiyo nilie tu.
Umlilie Alikiba, wala Alikiba anachiti sana. Kila siku bana anakwambia yuko Planet Bongo, kumbe hata hayupo, maskini ya Mungu. Maana sijui yuko wapi. Alikiba mlilie hapa sasa hivi kupitia Planet Bongo.
Kwa hiyo toka jana uliposema unaenda Planet Bongo, kuna kipindi ndio unanirudia nyumbani saa hizi. Yaani saa hizi ndio umetoka kwenye interview. Kweli? Eh? Okay. Unajua nini? Inawezekana mimi sio mwanamke mzuri kweli. Inawezekana mimi sio mwanamke ambaye nakuvutia kweli. Lakini mjaribu kuniheshimu basi. Hivi imagine toka jana usiku mimi sijalala, sijakula, nimekaa kusubiria wewe. Basi hata ungepiga simu kama mimi nitachelewa kurudi. No. Ah.
Interview ilichelewa kuisha mama, interview ilichelewa kuisha.
Okay, kwa hiyo interview ilichelewa kuisha. Ukarudi nyumbani asubuhi. Sawa.
Kwa naangalia kombe la dunia.
Ngoja nikukumbushe kitu. Mimi Violet ambaye leo unanifanya kama tambara la deki, kuna siku utanikumbuka wewe. Utatamani hata unisikie nikikwambia kwamba urudi nyumbani mapema. Utatamani.
Ah, basi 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 basi. Mauki hadi analia kweli.
Oya, huo uwezo kutoka kwenye kucheka kwenda kwenye kulia umeutoa wapi huo?
Sasa imagine, angalia alivyo transform hapo. Alikuwa anacheka, ghafla akaanza kulia. Sasa hivi tena anacheka.
Yaani unawezaje?
Iti, nyinyi mnatoa wapi machozi?
Yaani hiyo inawezekana Violet? Unawezaje?
Mnatoa wapi machozi? Unajua machozi yanakuwa rahisi hivyo, ingekuwa sio swala dogo.
Kazini, kazi yangu.
Mimi zamani niliambiwaga nyinyi mnawekewa sijui vitunguu sijui ili machozi yatoke. Kumbe yanatoka yenyewe.
Kwani umeona vitunguu hapa?
Hii inaitwaje kitaalamu?
Uigizaji, kazi ya sanaa.
Huko ndio sasa ukikutana na bibi wako wewe, hata haja kufanyia kosa ukaanza kumwaga chozi hivyo unataka 200,000, si anatoa tu. Na ukilia ukweli kweli kabisa, ukiwa na feelings za kulia kweli kweli inakuwaje? Kama hapa tu ya kuigiza ndo unalia hivi. Ile ya kweli ndo umekutwa na jambo kweli ndo unamwaga chozi, basi pana kucha.
Alafu mimi sinaga utofauti kwamba nalia kweli na nalia kwenye kuigiza. Mara nyingi huwa ni hivi hivi ninavyolia na ndio hivi hivi. Alafu hata kuongea hivi hivi ninavyoongea.
You are too emotional.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye uko too emotional.
Yeah.
Mtu akikukwaza kidogo tu machozi.
Iko hivyo.
Aisa.
Vitu gani ambavyo ni rahisi kwako kuvichukia? Yaani mtu au rafiki yako au mtu akivifanya, yani kwako it's very easy kuwa emotion.
Muongo, mwanaume ambaye mwanaume hata mtu tu wa kawaida. Nikiwa nimeona kitu wewe unaniongopea, yani wewe unaonaje kwani? Yeah.
Sasa si kudanganya ni sunna kwenye mapenzi mnasema. Yaani ukitaka kugombana na mwanamke mwambie ukweli. Hujawahi kusikia hiyo kwamba ukitaka mwanamke akukimbie, sema tu ukweli. Lazima ulete nakshi nakshi ndo vinanoga.
Kwa hiyo uongo upendi?
Haya. Hapana, simpendi mtu mwongo mimi.
Ujue kuna uongo mzuri na uongo mbaya.
Mbaya.
Unaweza ukadanganywa kwenye engo nzuri. Hujawahi kudanganywa kwenye engo nzuri ambayo mwenyewe ukaifurahia?
Kadanganya.
Yaani bora kwa kweli bora.
Kwangu mimi ni bora uongo unaokuumiza kuliko ukweli unaokufariji kwa wakati huo.
Kweli?
Yes.
Sasa unataka kabisa.
Kwa kifupi ni kwamba wewe uongo wowote ule huutaki. Wewe uongo mbaya, wewe uongo mzuri.
Yaani unataka kabisa nasimika kabisa kwamba mimi kweli nimechepuka.
Yaani, eh?
Kitu chochote ambacho ni kibaya ndo kinatumia uongo mwingi ili kukufanya kukilinda hicho kitu
Ushawahi kudanganywa uongo gani mbaya ambao mpaka kesho unaukumbuka?
Siwezi kusema ila ni uongo mbaya ambao umeniharibu naweza nikasema.
Kisaikolojia.
Yeah.
Hadi leo.
Au
Yaani mtu akiniongopea, naona kama unaweza ukaniongopea kidogo mimi nikareact sana.
Kwani
mpenzi wako ndo baba wa mtoto wako?
Yeah.
Ah, okay, basi.
hadi sasa hivi? Saundi gani ushawahi kupigwa kwenye mahusiano au labda mtu anapokutongoza ile ushakula sound hiyo mwenyewe ukikaa ukiswitch hivi ukiongoza anachukuliaje huyu?
Kwanza kuna hiyo sio sound. Kuna siku nilikuwa napitia pitia DM. Kuna mtu akaniambia hivi, "Mambo Violet, niko Marekani naomba namba yako." Nikacheka.
Sasa wewe unataka kwambiaje niko Tandale? Mbona yuko Marekani anataka namba?
Yuko kwa Trump she.
Nilicheka sana. Sasa Marekani ni nini? Yaani kwa nini?
Yaani hata kufuatilia profile yake kuangalia kama kweli kuna snow snow na nini.
Hapana, hiyo no, hiyo ilinifanya tu nicheke, nilicheka sana. Yaani wewe ndo.
Na yeye kwanza alianza hivyo like mambo nipo Marekani naomba namba yako.
Na
Yeah.
Sentence yake ilikuwa ndo hiyo.
Hivyo
Ah,
ulimpa namba?
tu.
alienda mbali.
Hapana.
Kwa sababu yuko Marekani ukamnyima?
Alinifanya nicheke sana, yaani sana kusema kweli.
No makweli. Bana, umekuja na shoga yako hapa naye pia namuona kwenye dunia. Ana represent Mbeya moja, si ndivyo? Si unatokea Mbeya hii? Sasa njoo hapa, watu wa Mbeya kwa nini mnamsupport?
Sogea Njoo, sogelea hata mic.
Au upendi kuongea?
Oh, au mgel vipi unaniangusha?
Sogelea hata mic salimia hata wananchi.
Ah, wewe njoo bana, wewe
Njoo.
Sema hata hai, sema mambo kwa Kimbea, kwa
msogeae.
Kwa Kimbea.
Kinyakyusa.
Au basi. Bana, time ya dondoo za michezo ndio hii hapa, shikaji zangu live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, East Africa Radio, Violet huyu hapa. Tunarudi dakika moja na kuja kupita na SMS zako. Wakati huo pia time ya dondoo za michezo inakuwa imefika. Drive Show ndingi ya town 10 kamili gado ndio huaga time yao wanakuja.